Shirika la Compassion mkoani Kigoma limekabidhi nyumba tatu kwa kaya maskini ikiwa ni mwendelezo wa kuunga mkono juhudi za serikali katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo na kijamii ikiwemo kuzikwamua kaya maskini kiuchumi, kielimu na kiafya. Ujenzi wa nyumba hizo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 54 ambapo hadi sasa watoto 1425 wanahudumiwa na shirika hilo lenye vituo 6 katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma.
Nikaambia hivi, mwanaume, mimi hapa tumekaa chumba kimoja na watoto na we mwenyewe humu humu, wao wamejitegemea vyumba vitatu, hata kama nyumba ni ya familia jamani, ndio unyanyasaji uwepo wa kijinsia kweli eh? Ukae na watoto wangapi? Watatu, wote wadogo wadogo, wote kweli uko nao? Mungu, Mungu wewe,
Basi basi.
Mungu,
Inatosha, inatosha. Chukueni maiki. Inatosha.
Mungu wewe, Mwenyezi Mungu nipe nguvu hapa, nisaidie uwezo. Mungu.
Kuisha basi.
Watoto ambao nilionao ni wanne, wanne wa kiume wawili, jumla sita. Ehe.
Okay, na unaishi na mume au mume?
Naishi na mme. Yaani mazingira ya sasa hivi na ya mwanzo ni tofauti. Yaani kupo tofauti kabisa. Na mimi baada ya kupata huu mji nimeshukuru sana sana kabisa. Yaani hata sehemu yoyote ile sina shukurani hata kidogo. Lakini shukurani Mungu tayari ameshaweka shukurani kubwa sana. Kubwa sana. Kupata mji ni jambo la kumshukuru Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe pia.
Wao wamenitoa mbali sana. Nilikuwa naishi nyumba ya kupanga kodi 48 kwa mwezi. Hata hivi namshukuru tena TASAF. Ningekuwa nalala mferejini na watoto, lakini walivyonijengea nawashukuru sana, yani sana. Yani ningekuwa na miguu miwili ningewabeba. Kwa kweli wamenitoa mbali. Mimi nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo kwa hela ambayo nilikuwa napata kama 5,000, nanunua limao, hizo nauza, natumia kununua mkaa, unga, nini. Unakuta nalala bila kahela, narudia tena kuombaomba maofisini, mnisaidie watoto wako wanalala bila kula. Kuishi kwangu kulikuwa kuomba polisi, wapi, popote pale maofisi, hali ya halmashauri ya mji, kila sehemu. Nikiona siku hiyo sina hali, naenda maofisini, polisi wananisaidia kila kitu.
Na hii ni kampeni. Na leo umeona jinsi ya kwamba hapa Kasulu kwenye cluster ambao tuna vituo viko 6, tumezindua leo na kukabidhi watu wenye kiwango cha chini, wenye umaskini, nyumba 12 kama hizi. Na nyumba hizi hapa ni kwamba sio kwa kujenga nyumba na kukabidhi tu, tunahusisha wadau mbalimbali akiwemo wao wenyewe, kwa sababu kila mmoja ana nafasi ya kuchangia, na kama mlivyosikia Mama Furaha na familia yake nao pia wameweza kuchangia kiasi cha shilingi 100,000 na ushe juu ya hizo fedha ili tuweze kujenga hizi nyumba. Gharama za nyumba zote imegharimu shilingi milioni 54, lakini kama unavyoiona ni kwamba kila mmoja anachangia, na kama unavyoiona milioni hiyo 54 ambayo imechangiwa na Compassion International Tanzania, pia kanisa limechangia. Kati ya hizo milioni 4 na 500,000 imechangiwa na kituo, maana yake wale washirika wenza ambao tumekuwa pamoja nao. Wito ni huu, lengo sio kuwa na nyumba tu, hii ni mchakato, kwa sababu lengo ni habari ya maisha bora kwa kila mtoto ambaye anaishi maisha ya umaskini. Kwa hiyo hii kama mchakato, tunahitaji kuongelea habari ya swala la ulinzi wa mtoto. Mtoto aweze kulindwa, mtoto aweze kudhaminiwa, mtoto apate elimu, mtoto apate afya na wote kwa ujumla. Hivyo basi kama shirika la Compassion International Tanzania pamoja na wadau wengine na serikali, leo tuko na diwani, tuko na mwenyekiti wa kijiji, tuko na maofisa wa serikalini, tunaungana wote kuona kwamba watu wanaoishi katika hali ya unyonge, familia zao hainyanyasiki, bado wana fursa ya kuendelea.
Kwa hawa wazazi hapa tumeanza upya kabisa. Hawakuwahi kumiliki hata kiwanja.
Na kwa sababu ya hali yao ya maskini hawakuwa hata kuwaza kama ilikuwa siku watamiliki kiwanja. Kwa hiyo tumeanza fresh kuanzia ununuzi wa ardhi ile eneo ambalo tupo na kujenga hizi nyumba. Tulijitahidi kwa kadri, kwa sababu pia rasilimali hazikuwa nyingi, kujibana bana ili kipatikane wao wapate pa kukaa, wamiliki ardhi, lakini pia wawe na nyumba.